Mali utaondoka nayo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tuendelea na haya madarasa haya ya kitabu cha Risalatul Jaami'ah, sio? Ar-Risala al-Jami'a. Nasema Shekhe, arkanu al-Islami, sio? Arkanu al-Islami khamsa. Nguzo za Uislamu ni ngapi? Ni tano. Haya, tusome, tuendelee.
Shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammad rasulullah wa iqamu salati wa ita'u zakat wa sawmu ramadhani wa hajjul bait man istata'a ilayhi sabila.
Naam.
Ma'a
Sema tufasiri kisha tueleze kama kawaida yetu. Shahadatu an la ilaha illa Allah ni kushuhudia ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah jalla jalaluhu. Wa anna Muhammadan, na kushuhudia pia ya kwamba Sayyidina Muhammad, bwana wetu Muhammad Rasulullah, kwa yeye ni mjumbe ama ni mtumi wa Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu. Kisha nguzo ya pili ni iqamu swala, ni kusimamisha swala. Ya tatu asema itau zaka, ni kutoa zaka. Kisha wasaumu Ramadhan, na kufunga mwezi wa Ramadhan. Wa hajjul baiti man istataa ilayhi sabila, na kuhiji na kukusudia Makka al-Kaaba, kukusudia beiti, nyumba tukufu ambayo ni al-Kaaba, man istataa, kwa yule mwenye kuweza, man istataa ilayhi, mwenye uweza wa kwenda huko, sabila, yani upande wa njia, yani anaweza kwenda mpaka kule. Kisha sema maa
al-ikhlas wattaqidu watasdiqi
watasdiqi, maa al-ikhlasi watasdiqi, pamoja na ikhlasi. Yani haya yote uyafanye pamoja, uwe na nini? Una ikhlasi na una nini? Tasdiqi, yani kukubali ndani ya moyo.
Faman lam yakun mukhlisan fahuwa munafiq.
Mukhlisan, Naam. Basi yule ambaye hana ikhlasi, basi yeye ni nani? Ni munafiq, ni mnafiki huyo.
Waman lam yakun musaddiqan biqalbihi fahuwa kafir.
Biqalbihi Fahuwa kafir. Asema na yule ambaye hajasadikisha ndani ya moyo wake, basi yeye ni kafiri. Sawa. Haya, sasa tukianza kueleza. Asema Sheikh, arkanul islami khamsa, nguzo za Uislamu ni tano. Taban hizi nguzo zimetokana na ile hadithi Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hadithi mashuhuri. Sema bunia alislamu ala khamsi. Uislamu umejengwa Uislamu kwa vitu vitano, akavitaja. Pia hadithi mashuhuri alipokuja Saidina Jibril kwa sura ya mwanadamu taban, akamuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akhbirni anil islam, akhbirni anil islam, nieleze kuhusu Uislamu, nini Uislamu? Bwana Mtume akamwambia alislamu an tashhada an la ilaha illa Allah, mpaka mwisho wa nini wa hadithi. Sawa. Kwa hivyo hii hadithi hii ama mambo haya matano lazima kila Muislamu ayajue. Angalia haya katika sheria yanaitwa ma'lum min ad-dini bidharura. Ma'lum min ad-dini bidharura, mambo ambayo yanajulikana katika dini kwa namna ya dharura. Maana yake nini? Maana ya ibara kama hii ni kuwa yale mambo yanajulikana kwa mtu ambaye ni msomi na pia kwa yule ambaye si msomi. Yastawi fiha aljahilu walalim, wanafanana ama wanatoshana mwanachuoni na soko mwanachuoni katika kujua mambo kama haya. Kujua swala ni tano, kujua zaka ni wajibu, kujua Maka iko wapi, hija iko wapi, mtume wako aitwa nani. Haya ni mambo ambayo lazima kila Muislamu ayajue. Inaitwa maalum min ad-din bidharura. Lau atakuja mtu akatae moja wa mambo kama haya, maalum min ad-din bidharura, hatumwambii kuwa ni haramu, tumwambia ashatoka katika Uislamu. Lau mtu aje aseme bwana swala ya adhuhuri si wajibu, tumwambia wewe ushatoka katika nini? Uislamu, kwa sababu umepinga kitu ambacho ni maalum min ad-dini bidharura. Umepinga kitu ambacho chajulikana, mwanachuoni yakijua na pia yule ambaye si mwanachuoni yakijua, basi hufai kupinga kitu kama kile. Na lau mtu atasema kwa mfano swala ya dhuhuri si wajibu kwa ajili yeye hajui dalili, labda ansilimu juzi juzi, tutamfuata, tutambainishia zile dalili. Baada ya shabainishiwa dalili, ikiwa bado atasema maneno kama yale, tutamwambia wewe sasa ni kafiri. Tumefahamiana? Amertad, waliyadhu billah. Sawa, sema nguzo ya kwanza, shahadatu La ilaha illa Allah ni kushuhudia. Nini maana ya kushuhudia? Kihakika hapa kushuhudia, maulama watuambia ni mimi naitakidi. Maana ya shahada hapa sisi Waswahili tunasema kushuhudia, lakini kuna maana nini zaidi? Yani ya pana zaidi maulama wasema, ama maana ya uhakika zaidi ni useme ni maana ya shahada hapa ni kuitakidi na kubainisha kwa mtu mwingine. Kuitakidi pamoja na nini? Kubainisha kwa mtu mwingine. Yani a'taqidu. Ukisema ashhadu la ilaha illa Allah maana yake ni a'taqidu, mimi naitakidi, wa ubayinu li ghairi, na nabainisha kwa mtu mwingine. Kwa hivyo hivi vitu vile vikikutana ndio nini? Ndio shahada. Ndio shahada.
Kufanya dawa sasa, kufanya dawa sasa.
Naam? Si kufanya da'wa tu. Yani naieleza na mimi nikisema ashhadu an la ilaha illa Allah ama nikisema la ilaha illa Allah, nikimweleza mtu mwingine ndio tukwambia sasa imetimia ile shahada. Lakini tu wewe kuitakidi kwa moyo bado ile shahada haijafanya nini? Haijatimia mpaka uweze kuitamka watu wengine wafanye nini? Wasikie. Nafahamiana?
Takidi ni Kiarabu.
A'taqidu ni Kiarabu, wa ubayinu. A'taqidu ni kwa mimi naitakidi ndani ya moyo wangu itikadi ya kukata. Kiswahili sio sema itikadi yake yule ni kadha, itikadi yake yule ni kadha, si ndio hivyo. A'taqidu Kiswahili ni itikadi.
Yaani itikadi ni kuitakidi, ni kama ni kukubali, si ndio?
Kukubali kitu kwa yakini, kukubali kitu kwa kukata, kwa roho moja, kwa roho moja.
Yaani kwa roho moja.
So na itikadi inaweza kuwa ni sahihi, inaweza kuwa pia si sahihi. Kama vile wasoko Waislamu itikadi wana itikadi lakini si sahihi. Umeelewana? Shahadatu an la ilaha illa Allah, naam, ni kushuhudia kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa isipokuwa nani? Allah jalla jalalu. Na pia ushuhudie wa anna Muhammadan, na lazima mtu ashuhudie. Angalia, hakuna Uislamu kwa kushuhudia tu kuwa mola ni mmoja, hakuna. Ati mtu aseme angalia, mimi namwamini Mungu bwana, ashhadu an la ilaha illa Allah, basi mimi ni muwahhid. La, nini mpaka aamini nini? Haiti. Lazima yule pia akubali kuwa Muhammad ni nani? Ni mtume. Lazima pia akubali kuwa Muhammad ni mtume sallallahu alaihi wasallam. Ati aje tu aseme bana mimi ni muwahhid, nakubali kuwa Mungu ni mmoja. Lazima ukubali kuwa bwana mtume Muhammad ni mtume, ndio utaingia katika Uislamu. Kabla ya hapo huingii katika Uislamu. Uislamu hausihi. Sawa? Wa anna Muhammadan Rasulullah, ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Wa iqamu sala, nguzo ya pili ni kusimamisha swala. Nini maana ya kusimamisha swala? Nini maana ya kusimamisha swala? Maulama wameeleza yani maana tofauti tofauti. Wengine wasema kusimamisha swala yani uswali swala kama inavyofaa kuswaliwa, upande wa nguzo na upande wa masharti, na upande wa nguzo na masharti. Masharti ya swala lazima uwe na tahara, lazima uelekee qibla, lazima uwe umestiri aura. Basi ukiswali swala kwa namna hii, kisha ukaleta zile nguzo zake, umesoma Fatiha, ukarukuu, ukarudi itidali, ukasujudu, ukifanya hivi, hivi ndio utakuwa umefanya nini? Umesimamisha swala. Wengine wameeleza la, bali kusimamisha swala ni kuwa waswali kila wakati. Kila wakati wa swala ukija, ile swala wewe unaisimamisha inavyostahili. Tamam. Kwa hivyo iqamu swala, Mwenyezi Mungu hakusema katika Qur'ani, hakusema sallu. Asemaje? Aqimu swala. Katika aya nyingi aqimu swala, simamisheni swala, simamisheni swala. Hasemi sallu. Sallu maana yake ni swalini. Mwenyezi Mungu hatuambii hivyo. Bali mara nyingi ni aqimu swala, aqimu swala, aqimu swala, aqimu swala. Mpaka akizungumzia wale watu wema asema alladhina hum ala salatihim daimun. Akisifu wale watu wema asema ni watu ambao katika swala zao ni watu ambao wamedumu katika swala. Katika aya nyingine asema alladhina hum ala salatihim yuhafidhun, wanahifadhi nini? Zile swala zao. Hasemi tu alladhina yusallun, alladhina yusallun, la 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 la. Wale muumini, wale watu wema, wale muuminina, wale watu wema waumini wa kisawasawa ni wale ambao wanasimamisha swala, si ati wanaswali tu. Na bwana mtume hapa amekuwa, yani utasema sallallahu alaihi wasallam, kuna lengo. Kwa nini hakusema tu as-sala? Amesema iqamu swala, kuisimamisha swala, yani kuisimamisha kila wakati wake, kuisimamisha kama inavyofanya nini, inavyostahili. Kisha asema iqamu salati wa ita'u zaka. Ita'u zaka ita'u zaka ni kutoa zaka. Lakini kihakika mapendeleo hapa ama makusudio hapa ni ile zaka ipeanwe kwa wanaostahili, kiwango kinachostahili, na apewe nani anayestahili. Zaka bwana haipewi mtu yote. Zaka hakuna ati sijui yule bwana mwanafunzi yuasoma au yule mwalimu yuasomesha, khalas tumpe zaka kwa ajili yeye ni mwalimu. La, tunampa zaka kwa ajili maskini sawa. Tunampa zaka kwa ajili yeye ni fakiri sawa. Tunampa zaka kwa ajili ana deni sawa. Tunampa zaka kwa ajili labda ni msafiri amekosa nini usafiri sawa. Tunampa zaka kwa ajili yeye Imamu wa Waislamu amemchagua ndo awe anagawanya gawanya zile zaka, sawa, tunampa. Sawa. Kuna watu vikundi vinane au vipote vinane Mwenyezi Mungu amewataja katika Qur'ani, inna masadaqatu lilfuqara'i wal masakin, mpaka mwisho wa aya. Itakuja katika mlango wa zaka. Lakini mtu atoe zaka, labda yeye zaka yake wanaofaa kutoa ni kwa mfano 2500. Tamam, mtu akiwa na 100,000 zaka yake ni 2500. Angalia ilivyo kidogo. Una laki, waambie tu utoe 2500. Angalia, alhamdulillah.
Laki moja mfano unatoa 2500.
2500 tu. Kidogo sana. Yaani ukilinganisha na ile unayo, sio?
Kidogo sana.
Ukiwa na milioni watu 25,000 tu. Angalia. Kidogo sana. Yaani we mtu wa milioni ukimuibia shilingi 25,000 wafikiri ata notice kuna kitu kimpungua? La. Ni ubakhili tu wa wanadamu.
Upande wa chakula.
Na itakuja yani kwenye nini? Sasa nataka tu kutoa mfano fulani, ndio maana nimegusia mfano. Kwa hiyo 2500 atoe, sawa, ndiyo kiwango, lakini aende ampe mtu ambaye hastahili. Tuambie zaka yako isiwe ibada. Zaka si wewe unachagua. Ni Mwenyezi Mungu ashafanya nini? Ashachagua, ashatuambia. Zaka ienda kwa hawa watu wanane. Basi lazima wapewe watu wanane. Sasa kutoa zaka hapa akisema itau zaka ni kumpa yule anayestahiki, namna anavyostahiki. Tumefahamiana? Wa itau zaka. Kisha sema wasaumu Ramadhan, ndio na kufunga mwezi wa Ramadhani. Na hizi zote inshallah zitakuja tafsiri zake. Na itazungumzia swala, saumu nini. Zitakuja tafsiri zake. Ni kufunga mwezi wa Ramadhani. Hii ni nguzo. Ni nguzo na lazima Muislamu akubali. Hizi zote lazima Muislamu ajue ni wajibu. Sawa? Muislamu yote ambaye ataamini si wajibu basi tuombe wewe si Muislamu. Lazima ajue kuwa ni wajibu. Lakini kama amesilimu karibuni akasema bwana mimi nafikiri labda kutoa zaka si nini? Si wajibu. Tuambie njoo. Tumpe dalili, afundishwe zile dalili, kisha sasa aitakidi kweli bwana kutoa zaka nini ni wajibu. Lakini baada ya kupewa dalili bado yeye anafanya inadi, hataki kukubali kuwa ni wajibu. Tuambie basi khalas wewe si nini? Si yeye si Muislamu aliyadhu billah. Nasema wasomu Ramadhan wa hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Naam, na kuhiji. Alhajj, haja katika lugha ya Kiarabu maana yake ni kukusudia. Kwa mfano mimi nikisema hajjaitu Muhammadan, Harith yani. Nimemkusudia nani? Muhammad. Haja inaweza kuja kwa maana ya kumkusudia, yani nimeenda kwake, nimeenda nyumbani kwake. Hajjaitu baita man? Baita Muhammad. Nimekusudia nyumba ya nani? Nyumba ya Muhammad. Sasa pa hajjul baiti ni kukusudia nyumba ya Allah jalla jalal. Lakini haji katika sheria imekuja kwa maana ya kukusudia nyumba ya Allah, yani al-Kaaba, lakini kwa nia ya ibada. Kwa nia nini? Kwa nia ya ibada. Naam. Na hija ni wajibu kwa yule mwenye uweza taban. Hija ni wajibu kwa yule mwenye uweza. Naam. Hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila kama alivyosema. Kisha sema ma'al ikhlas. Ma'al ikhlas. Al-ikhlas yani haya yote lazima ufanye kwa ikhlas. Ikhlas yani kuna taarifu nyingi, eh? Weza kusema ikhlas ni kufanya kitu kwa ajili ya Mungu tu. Na ndio taarifa yani utasema ndio ghaliban hutumika. Sawa. Kuwa wewe lolote utakalofanya katika haya ni kuwa wewe wafanye kwa ajili ya Mungu. Lakini ikiwa hufanyi kwa ajili ya Mungu, wafanya ili Waislamu wakuone, basi wewe ni mnafiki. Ndio maana akasema yule ambaye si mukhlis, asema faman lam yakun mukhlisan, yule ambaye hana ikhlasi, basi yeye ni nani? Yeye ni munafiki. Kwa sababu wewe wafanya kihakika, yule ambaye hafanyi kwa ikhlasi ni hivi, yuadhihirisha jambo lakini kwenye moyo wake kuna nini? Kuna jambo jingine. Na hiyo ndio unifiki. Na hiyo ndio unafiki. Tumeelewana? Na unafiki aina tofauti yani. Kuna unafiki ambao ni ukafiri, kuna unafiki ambao si ukafiri. Unafiki ambao ni ukafiri ni yule mtu ambaye yeye anasema yeye Muislamu lakini kwa hakika hajaamini, lakini anasema labda yuogopa atashindwa, yuogopa labda umiliki wake ama ufalme wake labda utachukuliwa. Sasa kwa ajili ya hiyo akasema yeye Muislamu, ataka tu itwaje? Yani ule umiliki wake ama ufalme wake afanye nini? Abaki nao. Ndio maana akasema yeye ni Muislamu. Basi huu ni ukafiri. Lakini unafiki mwingine ndio ule yani utasema mtu ni Muislamu lakini sasa ndio hivyo. Yeye yuafanya Mungu anatuamrisha lakini pia bwana nataka watu wanione kuwa mimi mwema. Ule pia unaingia katika nini? Unafiki, lakini haumtoi mtu katika Uislamu. Ndio ile ria, shirki ndogo. Shirki ndogo. Tamam, falam yakun faman lam yakun mukhlisan ma'a al-ikhlas wal tasdiq. As-tasdiq ni kukubali katika moyo. Hii sasa ndio ile nikasema. Leo mtu atakuja atasema angalia bwana mimi siamini kuwa swala ni wajibu. Mtu anasema yeye haamini kuwa swala ni nini? Ni wajibu. Lakini yuwaswali. Tutamwambia ni Muislamu, tutamwambia la. Ndio maana yeye akasema faman lam yakun musaddiqan biqalbihi, yeye yuwaswali Lakini hajaamini kwa nini? Kwa moyo wake, fahuwa kafir, basi yeye ni kafiri. Lau atakuja Muislamu hapa ataswali, tutamwambia kwa Muislamu? Mbia la, kwa sababu yeye hajaamini kwa nini? Kwa moyo wake. Lau atatoa shahada na hajaamini kwa moyo, ameonyeshwa panga, waliyadhu billah, labda hawa ndugu zetu ambao wamepotea ndia, Alshabab la wamemshikia panga mtu ambaye si Muislamu, mwambie angalia, sema la ilaha illallah ma tutakuwa. Yule akisema la ilaha illallah kwa ajili ya nini? Yaogopa. Lakini ukimuuliza, ukiangalia moyo wake haamini, basi tumwambie yule ni kafiri. Yule ni kafiri. Tumeelewana? Kwa hivyo lazima haya mambo mawili yawepo ndio ile imani iwe ni sahihi na hivi vitendo vikubaliwe na Allah jalla jalaluhu. Kisha asema wa man lam yakun musaddiqan biqalbihi fahuwa kafir. Kisha asema wa aslul imani
وأصل الإيمان أن
an ta'taqida
تعتقد أن الله تعالى موجود وأنه تعالى واحد لا شريك له ولا مثل له ولا
wala shibha.
شبه له ليس كمثله شيء وهو السميع البصير.
Haya, asema sasa asili ya imani. Sasa atazungumzia imani. Ona vitabu kihakika, vitabu kama hivyo ni vitabu ndo vya kwanza vya kuanzia. Kwa sababu gani? Vimejumuisha yale mafunzo matatu muhimu ya sheria. Hadithi ile ambayo nimeashiria hapa ya Saidina Jibril alipokuja akamzungumzisha Bwana Mtume akamuuliza mal Islam, mal iman, mal ihsan. Hadithi maarufu sio? Bwana Mtume alizungumzia haya mambo matatu. Hizi ama haya mambo matatu yanaitwa arkanu dini, nguzo za nini? Za dini. Si nguzo za Uislamu. Nguzo za Uislamu ndo mali Islam, yale mambo ambayo Mtume ametaja. Nguzo za imani ni yale mambo sita ambayo Mtume amefanya nini? Ameyataja. Nguzo za ihsani ni ile nguzo moja ambayo Mtume amesema anta'budallaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ile ni nguzo moja ya ihsani. Sasa vitabu kama hivi kwa ajili vimeundwa kwa watoto ama yule mwanzo anayeanza, kitabu kama hiki kimejumuisha nguzo hizi zote tatu, ambapo utaona vitabu vya fiqhi asli ni masala ya fiqhi tu, na masala ya fiqhi ni alislam peke yake. Masala ya fiqhi ni alislam. Tukiingia kwenye fiqhi utaona tutazungumzia swala, tutazungumzia saum, tutazungumzia zaka, tutazungumzia hija. Alhamdulillah rabbil alamin. Lakini hatutazungumzia antumina billahi, kumwamini Mungu, kuamini malaika, kuamini vitabu. La, la, la. Haya ni mafunzo yako kwenye nini? Aqida, kwenye tauhidi. Lakini vitabu kama hivi vimejumuisha tauhidi mwanzo, kisha vikaleta masaili ya fiqhi pili, kisha ikamalizia na nini? Tasawuf, yani mambo ya akhlaqi. Maana Bwana Mtume katika hii hadithi alipoulizwa mal ihsan, nini ihsani? Bwana Mtume akasemaje? Ni umwabudu Mungu kama wamuona, kama kwamba wafanya nini? Na ikiwa humuoni basi ujue yeye wakufanya nini. Ndio mambo ya akhlaqi. Ndio mtu ataketi na heshima hata kama hakuna mtu mwingine anayemuona, yeye anajua Mungu yupo. Ndio masomo ya akhlaq. Sasa Sheikh atataja vipote hivi vitatu vote, atavizungumzia. Sasa ameanza wa aslul imani, yani hiyo imani ni nini? Asli ya imani asema wa aslul imani, na asli ya imani an ta'taqida, ni uitakidi. Uitakidi nini? Anna Allah, ya kwamba Mwenyezi Mungu Taala aliyetukuka, maujudun. Lazima Muislamu aitakidi kuwa Mungu yupo. Lazima Muislamu aitakidi kuwa Mungu yupo. Dalili za kuwa Mungu yupo katika Qur'ani ziko wazi sana.
Maana mawjudun yuko.
Yuko. Maujudun yani yupo, Mungu yuko. Sawa. Dalili na dalili za Qur'ani ziko wazi. Mwenyezi Mungu asema wa huwa fi samai wa huwa alladhi fi samai ilahun wa fil ardi ilah. Na yeye ndo yule ambaye kwamba katika mbingu ni Mungu na pia katika ardhi ndio yeye ndo Mungu. Pia Mwenyezi Mungu asema wa huwa ma'akum aina ma kuntum, na yeye yuko na nyinyi popote mulipo. Mwenyezi Mungu asema katika Qur'ani qul huwallahu ahad. Yani aya zinazoonyesha dalili ama zinazotupa dalili kuwa Mungu yuko ziko nyingi. Lakini mtu anaweza kuuliza, mtu ambaye si Muislamu amwambie, kuna watu wanaitwa hawa ambao hawaamini kuwa kuna Mungu, hao wanaitwa atheists. Hawa yeye akija kukuuliza nipe dalili ya kuwa Mungu yuko, wewe ukimwambia Qur'ani atakwambia kwanza mimi hata hiyo Qur'ani sifanyi nini? Sijui, siamini. Wewe ndio amini kuwa Qur'ani kitabu cha Mungu, mimi sikiamini aslan. Sasa mpaka umpe dalili ya kinini? Ya kiakili. Mpaka umueleze kiakili vipi Mungu yuko. Sisi kwa urahisi dalili ni sahal. Dalili ni kuwa kitu chochote lazima kina nani? Kina muumba. Kitu chochote lazima, yani kitu chochote, si kitu chochote lazima kina muumba, lakini kitu chochote ambacho kina mwanzo lazima kina nini? Kina mtu, si kina mwisho, lazima kina mtu amekileta.
Kama mtu kakianzisha.
Kama kitu Kilikuwa na mwanzo, basi lazima kuna mtu ankileta. Manake ule mwanzo wake, kwa mfano tukisema hii simu mwanzo wake miaka 10 iliyopita, kabla ya miaka 10 nani ameleta? Hakuna mtu mwenye akili timamu atakubali kuwa hiki kitu kinjileta wenyewe. Manake ilikuwa hakiko, kitajileta vipi? Fahamiana, hii simu ilikuwa haipo, kisha ikawa. Nani ameileta hii simu? Ima useme mtu mwingine ameileta, ama taje imejileta yenyewe, sio? Hakuna mtu mwenye akili timamu akiona hii simu hapa nikamwambia angalia bwana, hii simu bwana injileta yenyewe bwana, hatuwezi kukubali, sio? Sasa ndio hivyo hivyo dunia. Na alhamdulillah hakuna mtu alodai kuwa ameumba dunia isipokuwa Mungu. Hakuna mtu ama hakuna alodai kuwa yeye ndo muumba wa dunia isipokuwa nani? Mungu. Alhamdulillah. Yani jambo yani lazima tu madamu dunia ina mwanzo basi lazima kuna alofanya nini? Aloiumba. Mtu anaweza kusema dunia vipi ina mwanzo? Hapa tunaona kidogo kama tumeingia sana, lakini sawa. Alas, madamu tushaanza. Vipi dunia ina mwanzo? Tunajua kuwa dunia inabadilika badilika, sio? Leo kuna mvua, kesho kuna nini? Kuna jua. Leo kama ilikuwa kuna mvua, kesho kuna jua. Kwa hivyo jua lilikuwa halipo, kisha kesho likaja, sio? Nani aliloleta?
Ile kiza kiingia kikatoka
Nani aliloleta? Kile kiza kilikuwa hakipo. Sahii hakuna giza mchana, sio? Usiku kuna giza, sio? Nani aloleta ile giza? Ni yule yule aliyoiumba.
kesho limeondoka
Tumefahamiana eh? Sawa. Hii ni dalili ya kuwa Mungu yuko. Hii ni dalili ya kuwa Mungu yuko. Ingawa yani kuna maelezo zaidi na zaidi na zaidi, lakini hii yatosha kwa mtu wa kawaida. Hata waeleza wanakisa wanakitaja cha Imam Abi Hanifa, tutamalizia na kisa hiki. Asema siku moja wakati wa Imam Abi Hanifa kulikuwa na hawa watu wa kusema kuwa hakuna Mungu. Na Imam Abi Hanifa, Mungu amrehemu, alikuwa na akili kali mpaka Imam Malik akisema huyu Imam Abi Hanifa ana akili kali sana mpaka kukiwa hapa na mgogo, gogo la nini, gogo la mti ama itoje ile pila nini kwa Kiswahili nimeghafilika, nguzo ile ya msikiti ile ni ajiwe. Imam Abi Hanifa akitaka kukwambia, akitaka kukupa huja mpaka akukinaishe kuwa hili limetengezwa na dhahabu, aweza kukukinaisha kwa ile akili kali aliona. Wewe iona hii imeundwa ile nguzo ni ya jiwe ama ni ya mbao ama ni ya mti, lakini kwa ile akili alionayo huyu Imam Abi Hanifa anaweza kukukinaisha kuwa ile ati ile nitengezwa na dhahabu, yaani ule mgogo ama ile nguzo ni ya dhahabu, kwa ile akili kali aliyokuwa nayo Imam Abi Hanifa maarufu. Bas Abu Hanifa, angalia ile paka njiti wapi, subhanallah, ashapata mahali. Almuhim, Abi Hanifa siku moja alikuja huyu mulhid, mtu ambaye haamini kuwa kuna Mungu, akamwambia bwana Imam, ya Imam Abu Hanifa, wewe si ndio imamu wa hao Waislamu? Njoo bwana tufanye nini? Munakasha, tushindane, tuone kweli Mungu yuko au hayuko. Mimi naamini hayuko. Imam Abu Hanifa akamwambia sawa sawa. Bas Imam Abu Hanifa akamwambia, angalia, twende tukutane sehemu baada ya lazima tuvuke bahari. Kama kwa mfano kwa hapa Mombasa tuseme Likoni. Twende Likoni. Sawa sawa. Tukakubaliana siku fulani tukutane Likoni. Ijumaa bwana, Jumamosi bwana, saa 4 hivi tukutane pale Likoni. Na watu washaambiwa bwana, kesho ama kesho kutwa kuna munadhara mkubwa baina ya nani? Imam Abu Hanifa na lile linalokataa Mungu jikubwa kabisa. Haya haya. Siku ikafika, saa 4 imefika, Imam Abu Hanifa hajaja. Na Imam Abu Hanifa maarufu kwa kuweka ahadi na kusimamisha ahadi na takwa yake na ucha Mungu wake na warai yake. Sasa akachelewa bwana. Saa 4 imefika hajaja bwana. Na kawaida yake hachelewi. Akiekeana na wewe hafanyi nini? Hachelewi. Akachelewa, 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 akachelewa. Akija karibu takriban saa 6 labda. Ni mfano tu yani. Lakini akija amechelewa sana. Akifika yule ambaye si Muislamu amekasirika sana. Wewe vipi bwana? Sisi tumewekeana hadi saa 4, mbona wachelewa? Akakasirika kweli. Imam Abi Hanifa akamwambia pole pole. Pole bwana. Naomba msamaha bwana. Mimi unajua ninafika pale ufuoni pale. Yaani ule upande mwingine sasa sinafaa kuvuka. Ninafika pale ufuoni ninakosa boti. Nakosa nini? Nakosa boti. Sasa sijui nifanyeje na maboti yashaisha. Unaona? Mara nimeketi kidogo, mara mti huo ukajiangusha. Kuna mti pale kando, ile miti ambayo iko baharini, ukajiangusha, ukajikatakata, ukajijenga ukawa boti, ukanichukua. Mimi nikapanda, ukanileta paka hapa. Mti wenyewe umejikata. Yule ambaye haamini Mungu akamwangalia akasema, bwana, huu si ni wazimu bwana. Akaangalia wale watu. Mwangalieni, huu ndo imamu lenu jikubwa na yosema maneno haya Ambayo hayaingii akilini, si ya uongo, ambayo haingii nini? Haingii akilini. Vipi mti utajijenga wenyewe? Lazima kuna mtu alifanya nini? Aliukatakata, akachukua mbao akazifanya mpaka ikawa kama boti. Imam Abu Hanifa akamwambia, oh, haiwezekani hiyo. Sasa na hii dunia yote wewe waamini kwa jijenga yenyewe? Ikiwa mti mmoja tu huamini kuwa umeweza kujikatakata mpaka ukajifanya boti, mimi nikapanda, wewe waamini hii mipango yote ya dunia ilivyopangwa kisawa sawa, yaani wewe waamini jifanye peke yake, lakini ule mti ukilinganisha na mambo yanayotokea katika dunia
Mtu kidogo sana.
mti kitu kidogo. Sasa wewe waamini dunia yaweza kujitengeza yenyewe, basi na mti itakuwa rahisi sana. Ulikuwa wafaa kuamini maneno yangu 100%. Basi mwenye kutoa kisa asema hapo hapo munakasha ukaisha, hata hakuwa na munakasha wote. Manake pale pale yule akashindwa, fabuhita alladhi kafar, yule ambaye amekafiri akashindwa, akafungwa mdomo. Huwezi kusema ah, bwana hii ni urongo, manake wewe mwenyewe itakuwa umefanya nini? Umejipinga. Hii ndo namna yani Imam Abu Hanifa alitumia kama kumshinda yani mtu kama yule. Almuhimu ni kuwa yani sisi kama Waislamu alhamdulillah tushukuru Mungu, tuamini kwa Mungu yupo na hatuhitaji dalili za kiakili, ingawa dalili za kiakili zipo nyingi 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 tu, lakini hata hatuhitaji. Alhamdulillah tumezaliwa tuna imani, tushukuru Mungu, tuombe Mwenyezi Mungu ile imani afanye nini? Aithibiti, asitoe. Naam. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah awwalan wa akhiran.